Klabu ya PSG imepiga hatua kubwa kuelekea kufanya usajili wa kihistoria baada ya ripoti kueleza kuwa wako tayari kutoa kiasi cha euro milioni 230 ili kumsajili Lamine Yamal, nyota chipukizi wa FC Barcelona na timu ya taifa ya Uhispania. Kwa mujibu taarifa zilizochapishwa na Defense Central, iwapo dili hilo litakamilika, Lamine Yamal atavunja rekodi ya kuwa mchezaji wa bei ghali zaidi duniani, na rekodi hii inayoshikiliwa kwa sasa na Neymar Jr ambaye alisajiliwa na PSG kutoka FC Barcelona mwaka 2017 kwa euro bilioni 222. PSG iko tayari kuvunja benki kwa Lamine Yamal. Ofa ya euro milioni 230 ipo mezani, chanzo cha habari kimeeleza kupitia Defense Central. Lamine Yamal ambaye ameonekana kuonyesha kiwango cha hali ya juu akiwa na klabu ya FC Barcelona licha ya umri wake mdogo, amekuwa gumzo barani Ulaya huku vilabu mbalimbali vikimnyemelea. Hata hivyo, FC Barcelona imesisitiza kuwa kijana huyo ni sehemu ya mustakabali wa klabu hiyo. Iwapo uhamisho huu utafanyika, utazua mjadala mkubwa juu ya matumizi ya fedha kwenye soka la kisasa, hasa ukizingatia kuwa Lamine Yamal bado ni kijana mwenye umri wa miaka 18, lakini tayari anaonekana kuwa hazina kubwa ya vipaji. Mashabiki wengi mtandaoni wameonyesha mshangao. Lamine Yamal ni kipaji kikubwa, lakini euro 230, hii ni zaidi ya ndoto, aliandika mmoja wa mashabiki kwenye mtandao wa X, zamani Twitter. Hii ni dalili nyingine kuwa PSG hajakata tamaa katika dhamira yao ya kutawala soka barani Ulaya kwa gharama yeyote ile. Wako tayari kutua ili waweze kumfikisha mwamba huyo ndani ya klabu ya PSG. Je, una maoni gani au una mtazamo gani kuhusiana na usajili huu wa Lamine Yamal? Je, FC Barcelona wataweza kumwachia kijana huu aweze kujiunga na klabu ya PSG? Tumekuachia uwanja wa comment. Official Merez_255 ndiyo jina langu, bila kusahau hii hapa ni Marechal TV.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.